Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpenzi mtizamaji wa kipindi cha Tuzungumze, idhihiri kwako idhihiri kwangu, nichukue nafasi hii kukualika tena kwenye kipindi cha Tuzungumze, tukiendelea na sehemu ya tatu ya mada Uislamu na mazingira, na tunaketi leo na Daktari Sheikh Abdulrazak Amir, mchambuzi na mhadhiri wa chuo cha ABC kutoka hapa Njiro, Arusha. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Sehemu ya tatu tukiendelea kudadisi kuhusiana na mazingira katika mtizamo wa Kiislamu. Leo tukitizama mazingira, uchumi na uwiano. Bila shaka kwa kuanzia, Uislamu una mtizamo gani kuhusu matumizi ya kupita kiasi na athari zake katika mazingira?
Kwanza, bismillahir rahmanir rahim. Nashukuru kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi hiki kuhusu jambo muhimu sana la mazingira, na umefanya vizuri sana kuhusisha mazingira na uchumi, kwa sababu tatizo kubwa sana la mazingira ni kuhusu uchumi.
Naam.
Uchumi wa mwanadamu unatokana na mazingira. Sisi tunaishi kutokana na mazingira, ndio vyakula vyetu na hata ambavyo si vyakula, majengo yetu tunayoishi, mavazi tunayovaa, na hata mapambo mbalimbali kama ni madini ya vito ya mapambo na mengine, na vipando vyetu na kila tunachokitumia vinatoka kwenye mazingira.
Nategemea mazingira.
Kwa hivyo uchumi wetu unatokana na mazingira yetu. Kama tukisema nchi ni tajiri, maana ya nchi ni watu, ardhi na mamlaka. Hakuna nchi bila hivi vitu vitatu. Ukisema ardhi, unazungumza rasilimali. Maanake mtu hawezi kuwa na nchi lakini hana ardhi. Sasa kama nchi ni tajiri, maanake ni kwamba mazingira yake ni tajiri, yana madini, yana vitu vingi ambavyo vinahitajika na binadamu wengine. Kwa hivyo suala la mazingira linahusiana sana na uchumi wa watu. Kwa lugha nyingine vile vile, suala la mazingira linahusiana sana na maendeleo ya watu. Huwezi kuzungumza maendeleo ukayaepusha mazingira, huwezi kuzungumza uchumi ukaepusha mazingira. Sasa Uislamu unasemaje? Uislamu nao pia ni katika dini ambazo zinahusu kuboresha na kufanya maisha ya mwanadamu yawe mazuri. Kwa hivyo basi, matumizi mabaya ya mazingira yanahatarisha uchumi, na kwa lugha nyingine, matumizi mabaya ya mazingira yanahatarisha maendeleo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba, na ndio patakuja dhana hizo za matumizi ya kupindukia zaidi ya haja ya mwanadamu, ni katika matumizi mabaya ya mazingira. Unapotafuta maendeleo lazima uwe na kitu kinachoitwa moderation, ukati na kati katika matumizi yako. Labda kwa utangulizi kwanza hili.
Naam.
Na
Kwa maana hiyo ni sawa na kusema Uislamu unafundisha uwiano kati ya mahitaji ya maisha na uhifadhi wa mazingira.
bila shaka, lakini na hili pia ndilo linalofundishwa na dunia. Sasa hapa kuna haja ya kuweka kituo kidogo, uwiano baina ya mazingira na mahitaji ya mwanadamu na matumizi ya mwanadamu na uchumi wa mwanadamu. Sasa sisi tuna dhana inaitwa israfu, sio katika Uislamu.
Naam.
Wenzetu wana dhana ya maendeleo endelevu, ambayo ukitizama undani wa maana ya maendeleo endelevu utaona wapi anakutana na dhana hii ya israfu katika Uislamu. Na tumewahi kudokeza huko nyuma tukasema tutakuja kuelezea mbeleni kwamba neno sustainable development, maendeleo endelevu, kwa hakika hata kwa wenye kupigania maendeleo endelevu ni wameanza juzi, kwa maana hili neno ni, au tuseme istilahi hii ni mpya, baada ya kuonekana kwamba uharibifu wa mazingira unahatarisha maendeleo ya watu na uchumi wa watu. Umoja wa Mataifa ulitengeneza kamisheni ambayo ilitakiwa itoe solution kwamba tunafanya nini. Kwa hiyo mwaka 1983 kuna kamisheni ilijulikana kwa jina la Brundtland Commission ambayo Iliongozwa na mwenyekiti wake alikuwa ni waziri mkuu wa Norway. Sasa yule ana jina hili Brundtland, yeye na wenzake, maanake yeye alikuwa ndio mwenyekiti, lakini alikuwa ndio mbunifu mkubwa wa wazo hili.
Mwenyekiti.
Kwa lugha ya wenzetu wanasema alikuwa mastermind mwenyewe Brundtland. Sasa ile kamisheni yake ilifanya kazi miaka kadhaa, ikaleta mapendekezo kwa Umoja wa Mataifa. Katika mapendekezo hayo ndio palipozaliwa neno sustainable development, kwa maana maendeleo endelevu. Na wao wakaeleza kwamba nini maana ya maendeleo endelevu. Wakasema maendeleo endelevu ni yale maendeleo ambayo yanakidhi mahitajio ya waliokuwa sasa hivi, lakini bila kudhuru mahitajio ya vizazi vijao kupitia mazingira. Kwa lugha nyingine, hawayanyonyi mazingira kiasi kwamba yatawapa uchumi, lakini yataharibia kizazi kijacho uchumi wao. Maanake wana balance, maanake kuna moderation. Hizi concept zote hizi zinahitaji vipindi virefu, ile dhana ya ukati na kati katika maisha. Na hapa ndipo ambapo israfu vile vile inaingia, kwamba ukati na kati katika kufanya mambo yako. Ukizidisha kipimo, na turudi kule katika mizani tulipozungumza kwamba mazingira ni kuhusu mizani, kuhusu balancing, na ndio Qur'ani ilivyozungumza, wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzunin, tumeotesha kila kitu kwa kipimo, kwa mizani, tumebalance. Mbingu na ardhi, wasamaa rafa'aha wa wadaa almizani, amenyanyua mbingu akaweka mizani, kipimo, an la tatghaw fil mizani. Sasa ndio hiyo mizani ya kimaumbile na mizani ya kisheria. Kimaumbile Mungu ameweka mizani, ameweka vipimo, alafu kisheria mnatakiwa mfate mizani vile vile, kipimo. Kwa hivyo kuna mizani ya kisheria, kuna mizani ya kimaumbile, kwamba Mungu kila kitu kaweka kwa mizani yake, distance baina ya sayari na sayari, distance baina ya jua na sayari yetu ya dunia. Vyote hivi vina mizani, vina vipimo. Masafa fulani ameweka tabia fulani ya hewa. Kuna maeneo ukifika utakosa hewa ile ya oksijeni. Ameweka blanket hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anasema ni sakfan mahfudha, ni kama dari iliyohifadhiwa. Ushaona? Sasa hii mizani ina maana kwamba ni ya kimaumbile ambayo hata ukiitafuta kwenye umbo lako utaiona wewe hapo ulipokuwa, namna alivyo balance baina ya macho, jicho na jicho, namna alivyopangwa, meno namna alivyopangwa, yote ni balancing hiyo. Meno bapa kayaweka mbele, meno yenye ncha yameweka pembeni huku, magego yamewekwa huku, na kila moja lina function yake. Na yeye anasema a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, amekipa kila kitu umbo lake, kisha akakiongoza kifanye kwa mujibu wa umbo. Manake kazi ya utumbo, ingekuwa utumbo sio laini vile, usingeweza kufanya ile kazi. Safari ya chakula mpaka kitoke kama makapi ambayo hayana kazi, ukienda kule maliwatoni, ni kwamba ule utumbo umewekwa katika umbo lake kwa sababu ya tabia yake ya kazi ya utendaji. Hata hivi vidole namna alivyobalance Mungu, hata hiki kimewekwa, ingekuwa hauna, ingekuwa mtihani sana katika kufanya kazi. Kwa hiyo balancing katika maumbile yote ukiyatizama. Kisha akasema an la tatghaw fil mizani, nyie msivunje mizani hii. Hakikisheni hata katika maisha yenu kuna mizani, kuna kubalance katika mambo. Sasa hizi concept ukizitizama zinakwenda sambamba. Na wao walipochukua ile dhana ya sustainable development, maendeleo endelevu, ikafikia wakati sasa 2015 tunakwenda mpaka 2030, lile neno likaendelea kutumika sana, likapanuliwa maana yake, wakaingia katika kitu kinachoitwa Sustainable Development Goals, SDGs. Wanazungumza mpaka jamii ambayo ni sustainable ni ipi, sio mazingira tu. Sasa of course tuna mjadala sisi na wao kujadiliana kwamba jamii sustainable lazima mwanamke na yeye awekwe katika level ya mwanaume.
Ndio.
Ndio hiyo jamii endelevu itakayokuwa na maendeleo endelevu. Sasa maendeleo endelevu yamevuka mazingira, yamekwenda sasa ni concept pana ambayo inahusu maisha ya kila siku ya mwanadamu, uchumi wake, Maisha ya kijamii, siasa. Jamii ambayo ni sustainable ni ipi? Wanaizungumza ni ile ambayo iko hivi, ina network capital, ina human capital. Network capital yani ina maingiliano na mshikamano sana, haina mpasuko ndani yake kwa misingi yoyote ile, nasema sustainable community. Kwa hiyo ile dhana imepanuka sasa, inaendelea kukua, lakini ni mpya. Sasa kwa kuwa dhana yenyewe ni kubalance baina ya kuexploit environment, kuyanyonya mazingira na kuhakikisha mazingira yenyewe yanaendelea kuwa hai kwa ajili ya watakaokuja. Kwa maana lazima pawepo na balancing. Usinyonye ukapindukia. Kwa lugha nyingine, usijilimbikizie bila kujali kesho wengine watapata nini.
Dokta, pengine tuende kwa mifano dhahiri.
Naam.
Huku kukosekana kwa uwiano katika maisha yetu ya kila siku kumeathiri vipi mazingira?
Naam.
Mathalan katika shughuli pengine za uchimbaji madini, shughuli zozote zile ambazo tunazifanya zilizokosa uwiano. Sasa tunaona hizi ni athari za moja kwa moja kwenye mazingira
Kwanza mimi nichukulie mfano mdogo sana kabla sijachukua mifano mikubwa ya kimataifa. Wewe maeneo unayotoka, katizame hapa Arusha, milima mingapi imekwisha kwa sababu ya watu kuichimba kwenda kujenga. Na Mungu anasema waljibala autada, amefanya majabali kuwa ni vigingi. Majabali hayako kwa ajili kama majabali ni kama jino, kwamba unachokiona nje ni kidogo, kilichokwenda chini ni shina refu. Na Mungu anatufundisha kwamba lau pangekuwa hakuna milima hii na majabali, balance ingekosekana katika dunia hii. Kwa sababu autada ni vigingi. Vigingi ni vile vinavyowekwa katika hema mtu anapotaka kulisimamisha hema.
na kwa madhubuti.
Kwa hivyo uharibifu wa mazingira katika bahari ni mkubwa sana duniani, na takwimu zimeandikwa leo, hatuna muda wa kuzungumza takwimu hizo, kwa maana ya kwamba kuna wanaofanya mazoezi ya kijeshi kwenye bahari na kuua viumbe hai, na vile tulivyozungumza species mbalimbali zinakufa kwa sababu ya mwanadamu kutumia bahari vibaya. Kuna uchimbaji wa madini ambao unaweza kusababisha mmomonyoko wa ardhi, kwa sababu si sema watu wasichimbe, lakini wanachimba kwa kiasi gani? Kuna ukataji wa miti ambao unasababisha athari, hata mvua zinakuwa haba, hazipatikani. Kuna uzalishaji wa kemikali katika viwanda vyetu ambayo zimeleta athari kubwa sana ya kutoboa tabaka la ozoni. Tunazungumza viwango vya joto kuzidi duniani, lakini sio viwango vya joto tu. Balance ikipotea sio joto tu, na kiwango cha baridi kimekuwa kikubwa kupita maelezo. Upepo zimekuwa hazidhibitiki, zinaweza kwenda mpaka kasi ya kilomita 200 kwa saa, kuondosha miti na majengo na majumba na nini, hasa katika maeneo kama vile Marekani. Kwa hivyo yale maisha yanakuwa magumu. Mfano mzuri ni sisi watu wa Arusha. Hivi karibuni nimenote kwamba joto limekwenda Arusha mpaka 34, kiasi ambacho ni cha ajabu kabisa. Tulikuwa tunasikia Dar es Salaam kiwango hiko. Baadhi ya nchi ambazo sasa joto linakwenda zaidi ya degree centigrade 50, watu wanashindwa kutoka. Lakini kipindi cha baridi vile vile ni baridi kali sana. Mafuriko mbalimbali katika maeneo kama vile ya bahari ambayo yanasababisha maafa kwa pwani zetu. Kwa hivyo hali tunayoishi sasa hivi ni kwamba hatujatunza mazingira, kwa hivyo hayajatutunza. Athari zake ni kwamba misimu imebadilika. Kudetermine kipindi cha mvua imekuwa ni ngumu sana. Ile misimu ya mwaka imechange. Huwezi kupredict kitu gani kinachotokea. Mvua zinaweza zikawa nyingi au zikakosekana kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hiyo ni moja katika athari kubwa za uharibifu wa mazingira, kupoteza ile balancing.
Dr. Abdulrazaki, pengine haya mabadiliko ya tabia nchi, tumeona nchi nyingine kama zile za Asia mara kwa mara zimekuwa zikipata tsunami sana, tetemeko sana. Wakati hapo umezungumza kwamba milima kama vigingi, maana yake inaepusha mambo kama hayo. Je, kule wameharibu ama ndio nature ambavyo Mungu ameumba vile? Lakini hivi majuzi pia tumeshuhudia nchi kama Saudi Arabia, tumeona kwamba ina barafu inamwagika katikati ya jangwa, jambo ambalo inaibua kwa mtu mwenye uelewa mdogo anaibua hofu, haya yanawezekanaje, yanatokeaje kwa nchi ya jangwa kama vile sasa ianguke barafu?
Kwanza nianze na hilo la mwisho. Katika nchi za Mashariki ya Kati watu wengi hawajui kwamba barafu zinakuwepo.
Kwenye zile nchi jangwa
Nyingi tu barafu inakuwepo, na kipindi cha baridi kunakuwa na kiwango cha baridi kikubwa kama ambavyo joto linakuwa ni kali. Lakini tunachokizungumza ni kwamba sasa kuna hali fulani ya kupitiliza ya joto na wakati mwingine ya baridi. Hilo ni moja. Kwa hivyo ni kweli mambo haya yapo kule. Kwa mfano nchi kama Syria miaka kama ya 90 mimi nikiwepo kule ilikuwa barafu ya hali ya juu inadondoka, na barabara zile lazima papite magreda kukwangua ili gari iweze kupita.
inadondoka kabisa,
Katika maeneo ya Irani kama vile Mashhad yanayokaribiana na Urusi kule, na Urusi yenyewe barafu ni nyingi. Kwa hivyo kipindi cha baridi ni hivyo, lakini tunazungumzia hali imebadilika, hata kile kiwango cha joto kimezidi zaidi na kiwango cha baridi vile vile kimezidi. Lakini kuhusu hili jingine ulouliza kwamba je, hizi nchi ambazo zinakuwa na vimbunga, matetemeko, tsunami, ni kwamba wameharibu zaidi mazingira au vipi?
vimbunga, matetemeko mara kwa mara.
Tabia ya mazingira, mazingira yana tabia ya kiutandawazi, kwa maana ya kwamba sio yule alioharibu tu ndiye anayeathirika.
Kwa Dokta, sisi tunaweza tukapokea madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kwa uharibifu unaofanyika Marekani.
Naam, ahsan. Bila shaka, na ndivyo ilivyokuwa. Tabaka la ozoni likiwa na matundu haathiriki Marekani peke yake. Kiwango cha joto kitazidi, miale ya jua itakwenda direct duniani. Kwa hivyo tabia ya mazingira na uharibifu wake ina sifa ya kiutandawazi. Kwa hivyo ni swala la pamoja. Sisi ni sawasawa na vile Mtume alivyosema kwamba tuko katika jahazi moja, anayetoboa chini apate maji hakuna atakayesalimika eti kwa sababu yuko tabaka la pili au la tatu la jahazi. Hiyo ndio tabia ya mazingira, na ndio maana tunasema katika hatari zinazowahusu walimwengu wote ni uharibifu wa mazingira. Aliharibu kidogo na aliharibu sana, wote wako sawa. Sisi sasa hivi sio athari ya uharibifu wetu tu, ni athari za uharibifu wa kimataifa. Na tumezungumza wakati fulani hapa kwamba japo vidole vinanyooshewa nchi maskini kwa kukata miti na matumizi ya kila siku ya kuni, ya ujenzi na mengineyo, lakini takwimu zinaonyesha kwamba nchi za viwanda vikubwa, heavy industries, zina mchango mkubwa sana wa kuharibu mazingira kuliko nchi changa, lakini athari ni zetu sote. Sote tunaathirika na uharibifu huo. Naam.
Dokta, tukibakia kwenye hizo athari za kimataifa za mazingira, mikutano ya kimataifa ya kila mwaka kama COP, tumeona Marekani kuna baadhi ya vitu wanavikataa maazimio ya yule mkutano. Ina maana gani sasa kama inashindwa kusaidia dunia?
Sasa lazima tuweke kituo katika dhana ya israfu katika Uislamu na dhana ya moderation alwasatia.
Ndio.
Lazima tuweke kituo hapo, lakini wakati huo huo tuunganishi na dhana ya sustainability, kitu kuwa endelevu. Marekani imekataa kusaini mkataba kwa mfano wa Kyoto kuhusu mazingira, kupunguza hewa chafu ambayo inatoka katika viwanda, gesi chafu ambazo zinakwenda juu na kuchafua mazingira yetu na kuharibu tabaka la ozoni na kutengeneza utando ambao unaathiri maisha yetu sisi hapa duniani. Amekataa kwa hoja ya kwamba itaathiri uchumi wake, sio itamtia umaskini.
Na huo mkataba ulikuwa kuna vikwazo ambavyo vilikuwa vinambana.
Of course tukianza kufungua mlango huu tutagundua kwamba dunia hii haina hiyo demokrasia. Dunia hii ni mbabe mpishe. Mtu mwenye kisu kikali yeye ndo atakula nyama nyingi. Kwa hivyo ukweli ni kwamba hakuna wa kumshurutisha Marekani. Huu ni ukweli. Hakuna wa kumshurutisha kwamba afanye jambo. Yeye ndio polisi wa dunia, amejiweka katika nafasi hiyo. Na tumewahi kuzungumza huku nyuma kwamba pia hana zile nguvu kiasi hicho, anaelekea kuporomoka, lakini swala la kuporomoka ni gradual, haliendi haraka, linakwenda taratibu. Kwa hivyo hamna wa kumshurutisha kwamba lazima afanye. Lakini issue yenyewe ikoje? Yeye na wenzake of course wako katika ushindani wa kiuchumi, yani competition. Na ushindani wa kiuchumi ni kuhakikisha kwamba wewe una uchumi mkubwa kuliko wenzako, wakikupita utapoteza ushawishi wa kimataifa katika siasa na mambo mengine.
Na hili ndilo linalopiganiwa, na ndio hapa ambapo sustainable development inakosekana, maendeleo endelevu, kwa sababu yeye akipunguza uzalishaji katika viwanda ili asichafue mazingira, maana yake ni kwamba atapunguza ajira za watu wake. Yani uzalishaji ukipungua, maana yake uchumi utashuka, lakini wenzake wanakwenda mbio. Kwa hivyo hofu yake ni kwamba akichelewa yeye, wenzake wakimpita kiuchumi, atapitwa katika siasa hata ya dunia na hatakuwa kiongozi wa dunia. Vita vingi ambavyo watu hawajui duniani ni katika ushindani wa kiuchumi. Vita vyote, hata ukisikia vita vya vita kuu ya kwanza na pili, watu walikuwa wanapigania mali, tena wanapigania mali si za kwao. Ndio hiyo inaitwa imperialist wars. Watu wamepigana vita kwa kunyang'anyana mali ambazo si za kwao. Kwa nini kila mmoja anataka ajilimbikizie? Sasa kwa kuwa hajakubali yeye kupunguza uzalishaji ambao utapunguza uharibifu wa mazingira, maanake hakukubali dhana, utekelezaji wa dhana ya maendeleo endelevu. Kwa sababu maendeleo endelevu ni kuhakikisha kizazi kijacho kinakuta mazingira salama. Sasa kama hujakubali hilo, maanake hujatekeleza dhana ya maendeleo endelevu.
Endelee.
Sasa huku katika Uislamu tunasemaje? Katika sifa muhimu sana ambayo Mtume ameitaja, lakini Qur'ani pia imetaja, ni dhana ya israfu. Wengine wanaweza wasielewe maana yake. Israfu ni kuzidisha kipimo au kupunja kipimo. Wengi hudhani israfu ni kupunguza tu, na ni kuzidisha tu. Na wengi hudhani israfu ni katika chakula, katika kunaro zile concept, mtu anadhani israfu, usifanye israfu bwana. Waislamu wengi israfu yao iko kwenye chakula tu.
Simwage.
Sasa kwa hivyo ni kila nkapitiliza, nayo pia ni israfu.
Maana mwanadamu naye ni sehemu ya mazingira.
Na ahsante, ni kila nkapitiliza ni israfu, lakini vile vile nikimwaga chakula ni israfu. Kwa hiyo kunahitaji kubalance, sio? Balancing haiwezi ukaiepusha na dhana ya israfu, lakini vile vile dhana ya ukati na kati, kwa Kiingereza wanasema moderation, hauwezi ukaiepusha na dhana ya israfu. Sasa Qur'ani inasemaje? Inasema hata mwanaume kumwendea mwanaume mwenzake kimaumbile, Qur'ani imetaja kwamba hiyo ni israfu,
Kuzidisha.
kwa sababu mpango ni huu, mwanaume na mwanamke. Ukitoka katika mipaka hiyo ukamtaka mwanaume mwenzako au mwanamke mwenzako, umefanya israfu. Kwa hivyo watu wa Luti, Mungu anasema innahum kanu minal musrifin, walikuwa ni katika wenye kufanya israfu. Kwa hivyo israfu ina maana balancing pia katika kila kitu. Yani, na huu ndio wasia wa madaktari. Huu ndio wasia wa madaktari katika kula kwako, katika ukilala sana si sawa sawa, ukiacha kulala si sawa sawa, maana yake moderation, kati na kati, sio?
Naam.
Sasa katika maisha ya kawaida Mtume anasema khairul umuri awsatuha, bora ya mambo ni yale ya kati na kati. Nataka tuelewane tu kwanza hii concept ifahamike. Bora ya mambo ni kati na kati. Uislamu unakutaka hata katika kutoa, la tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasti fataquda maluman mahsura. Usiukunje mkono wako, maanake kama Waswahili wanasema ana mkono wa birika, yani ukaacha kutoa kabisa. Na unapotoa usiukunjue wote, ukatoa kila ulichokuwa nacho. Maanake nini? Moderation. Toa kiasi, bakiwa na kiasi. Watoto nao wanakuhitajia watoto wako, usinyime kutoa la usitoe chote. Maanake moderation. Na hii dhana ya moderation iko hata katika masala ya tauhidi ya Uislamu. La taghlu fi dinikum ghaira, la taghlu fi dinikum. Alghulu ni kupitiliza katika itikadi. Kwa mfano, mwanadamu ukamuita ukampa cheo cha Mungu, mtukuze mtume utakavyomtukuza, lakini usimpandishe daraja ya Mungu na usimshushe ukamlinganisha na binadamu wengine. Katika itikadi fanya moderation hiyo. Kwa hivyo mtume wetu tunamtukuza nini, masahaba tunawatukuza, maimamu tunawatukuza, lakini kuna mipaka. Ukiwanyanyua daraja la Mungu umekosea, ukiwashusha daraja la binadamu wengine Umekosea.
Kati na kati.
Kati na kati. Hayo ni katika mambo ya itikadi na katika mambo ya sheria. Hata kama ni mtu ameamua kufanya tendo la jimai kupitiliza, huyo atakuwa mgonjwa tu. Kila kitu kinahitaji balancing. Sasa hii balancing haiko kwenye haya maisha tu ya kawaida, iko hata katika maumbile ya Mungu, katika vyote alivyoviumba. Na sisi tunatakiwa tufanye balancing. Unapozalisha, zalisha kwa namna ambayo una balance baina unachokipata na yale mazingira.
Katika dunia leo ya utandawazi, Uislamu una mbinu za kutupeleka kwenye hayo, bado tuendelee kudumisha mazingira.
Naam. Ndio maana hata kuna concept ya ridha, kuridhika katika Uislamu.
Miongoni mwa tiba hili.
Na ndio utagundua kwamba tatizo la mazingira ni tatizo la kimaadili. Umekinai, umeridhika. Kama hujakinai na kile ulichokuwa nacho, unaendelea kunyonya zaidi. Utakwenda mpaka katika vyanzo vya maji mtavichukua, mtakwenda kwenye nini mtafanya, kwa sababu vinazalisha tu
bila kuangalia.
Bila kuangalia. Sasa mtu hajakinai, hajaridhika. Sasa katizame dhana za kukinai na kuridhika katika Uislamu. Haina maana kuridhika ukae ulivyokaa tu. Lakini usivuke mipaka bwana, ukachukua zaidi hata cha kuharibu. Dunia inatibiwa hapa kuhusu mazingira, sio zaidi ya hapo. Yaani tunazungumza idadi ya watu ambao wamejilimbikizia wanaweza kulipa madeni ya nchi kadhaa duniani, lakini ni mtu mmoja na amesema ya kwangu basi. Ndicho tunachokizungumzia, sio?
Naam.
Na ndipo ambapo mazingira yanaharibika, hayawezi kutatuliwa zaidi ya hivi, Sheikh. Kwa hiyo hatuna njia zaidi ya hii katika kutatua mazingira. Lazima mwanadamu atibiwe katika tamaa yake ya kuzalisha akapindukia katika kuexploit environment.
Aridhike na kuweka uwiano.
Ya, labda nikupe mfano.
Ndio dokta.
Sasa hivi kilimo kinachoitwa cha kisasa kinachoharibu mazingira, kilimo ambacho kinatumia sumu sana katika ardhi,
kuanzia mbolea mpaka mbegu.
Ndiyo. Lakini katika kupulizia vile vile madawa, kile kinachonaniwa, mbali na kumharibu mwanadamu ambaye ni environment vile vile, ardhi inakufa. Lakini tamaa ya mwanadamu nini?
Apate.
Mbegu za kisasa zinazaa haraka na zinazaa kwa wingi. Zina athari gani? Si muhimu. Muhimu zinaweza kuzalisha haraka na mtu akapata haraka sana. Kuku wa wiki 3 anakula mtu. Ushaona? Sasa mwanadamu huyu anasema, vyakula havitoshi, lazima tufanye hivi. Vimefanywa visitoshe. Tuende mwendo huu. Na ukienda zaidi ya hapo, hata madawa duniani ni biashara kubwa sana, ambayo zile dawa ambazo zingeweza kumtibu mtu bila athari za kikemikali, makampuni ya kimataifa duniani hayazitaki kwa sababu yanaulia soko. Ujue dawa ni biashara kama biashara nyingine, na biashara ina advertisement. Kwa hiyo kuna uwezo ukaamini kwamba kuna madaktari ambao wanapewa kazi ya kwamba hizi dawa mkizitoa zaidi tutapata percentage. Kwa hivyo mtu anakwenda dawa kikohozi anaandikiwa hiyo, kwa sababu ana percentage yake. Sasa kama dawa ni ya biashara, kimebaki kitu gani? Kwa hivyo nataka kusema kwamba mwanadamu amefikia mahala anachokitizama ni kupata zaidi bila kujali anafanyaje. Sasa ukitibu tamaa yake, ukimfanya akawa na kinai, akawa na kuridhika, umetibu mazingira.
Naam. Dokta, kwa mtizamo wako, suluhisho la migogoro wa mazingira duniani linahitaji zaidi mabadiliko ya kisera ambazo mara kwa mara tumekuwa tukizisikia na mikutano hiyo ya dunia ikikaa, au linahitaji mabadiliko ya maadili?
Hilo la pili ni maadili. Namna gani tunaamiliana na mazingira? Na wewe unatakiwa uelewe mazingira ni vile vinavyokuzingira na mwanadamu mwenyewe. Watu wanaweza kusema anakata miti, anaharibu mazingira, lakini anapoua mwanadamu hapasemi anaharibu mazingira. Mwanadamu ni sehemu katika mazingira, namna anavyouawa kwa sababu ya maslahi ya mwanadamu ni tatizo la kimaadili. Kuridhika, pigia mstari, kutosheka na kile ambacho unakihitajia kweli ni katika suluhisho la mazingira. Kwa hiyo ni maadili. Na namna gani tunaweza tukatengeneza? Ukizungumza maadili kwa mtu bepari, mtu anayetizama uchumi sana, ukosefu wa maadili ni jambo la msingi sana ambalo linajenga tabia za kibepari.
Daktari sana kusema ukimjenga huyu mwanadamu katika maadili, mazingira yako salama.
Yatakuwa salama. Naam. Kwa sababu kama mtu anaweza kujilimbikizia na hajashiba kiasi ambacho leo hii ukizungumza, tuzungumza israfu kwa mfano, tutakuja kukupa kuhusu israfu takwimu za tani za vyakula zinazopotea kwa mwaka, zaidi ya tani bilioni 1, na hizi ni takwimu za FAO na WHO kuhusu vyakula vinavyopotea, yani vinapotelea mezani, sio vinapotea shambani, yani vimeshapikwa vikawekwa mezani, vinavyopotea katika nchi za Kiarabu tu kwa mfano ni kiasi gani, na duniani kote ni vyakula vingapi vinapotea baada ya kuwa vimeshawekwa mezani, havikuliwa na mwanadamu, vikaishia katika mapipa. Alafu utizame wakati huo huo wale wanaokosa chakula cha kila siku ni wangapi? Wewe unasema mbona huyu anazungumzia habari ya chakula, si unazungumzia mazingira? Na kuambia hivi vimetokana na mazingira. Unapoweka ugali mezani, ule ugali sio ugali peke yake. Umeweka ugali mezani, maana yake umeweka umeme pale mezani, umeweka petroli mezani, kwa sababu yale mahindi yamesafirishwa, alafu yamesagwa. Kwa hivyo wewe unaona ni ugali tu, lakini katika ule ugali kuna petroli pale, katika ule ugali kuna umeme pale. Hivi vyote vimetumika. Unapotupa ugali, umetupa sehemu ya petroli, umetupa sehemu ya umeme, lakini na nguvu za mkulima aliyelima. Maana yake ni kwamba kuna haja ya kulimwa zaidi mtu apate tena. Unakwenda kwenye mazingira. Nadhani tumeelewana mpaka hapo.
Naam.
Tunazungumzia kwamba pale ambapo hakuna balancing, ndio yale tumewahi kuyazungumza, kuna wanaokufa kwa shibe na wanaokufa kwa njaa. Hakuna balance. Ndio yule Yuval Noah Harari, yule profesa, anazungumza kwamba wanaokufa kwa shibe ni kiasi mara tatu zaidi kuliko wanaokufa kwa njaa duniani. Sasa wanaokufa kwa shibe ni wapi? Wanaokula wakapitiliza wakapata kitu kinachoitwa obesity, uzito wa kupindukia unaowafanya sasa wale wapoteze afya zao. Takwimu zinaonyesha kwamba wanaokufa kwa obesity ni wangapi duniani kwa mwaka, na uwezekano wa kuzidi ni mkubwa zaidi kwa sababu ya hizi fast food ambazo ni deep fry, kama vile machipsi kwenye deep fry, kuna kuku manini, kuna makampuni sitaki kuyasema, maanake si sawasawa kitaalamu, yako huku kwetu ya mambo ya chips zilizokaangwa na makuku na nini, na ndio raha ya watoto, pizza, sandwich, sijui burger,
Mjikuku na hizo
sausage. Haya ndio, hivi ndio vyakula vinamharibu mwanadamu, anaongeza uzito wa kupindukia na movement yake ni ndogo. Tunazungumzia mazingira hayo, hii ni behavior, ni tabia. Sio suluhisho la mazingira liko kwenye maadili, haliko kwenye sera. Andika sera zote, kwani sera sisi hatuna uhaba wa sera. Sera za mazingira zimejaa na ni maridadi sana. Ukizungumza nishati mbadala Tanzania, utaelezewa namna ya sera ya serikali kuhusu nishati mbadala.
ni rejea tu ya sheria ya mwaka, sheria ya mwaka
Naam, naam, utaona. Kwa hiyo sera si tatizo. Hii Brundtland Commission tangu 83 mpaka 87 wamewasilisha, wametoa maoni mazuri sana. Lakini wale ambao ndio vinara, wale ambao ndio wasimamizi, ndio waharibifu namba moja.
ambao wameshaharibikiwa kimaadili.
Naam. Sasa tunasema maadili haya, tatizo la kimaadili. Kwa hivyo sio tatizo la kisera hata kidogo.
Tupambane kwenye maadili.
Naam.
Dr. Abdulrazaki, ni kwa namna gani sasa vijana wa Kiislamu wana wajibu katika kujenga uchumi endelevu unaoheshimu na kutunza mazingira? Uwe ni endelevu lakini ambao unaheshimu na kutunza mazingira.
Wala sio vijana tu, Waislamu wote kwa ujumla. Tatizo tumemezwa na mfumo unaotawala dunia. Mfumo unaotawala dunia ni kwamba we mwenyewe ukichelewa utakuwa mwishoni mwa treni kule kwenye bogi la mwisho kabisa utakaa kule. Hili si tatizo la vijana wa Kiislamu, ni tatizo la Uislamu kuishi katika mazingira haya magumu, kwa sababu Nchi gani ya Kiislamu hakuna elements za uchumi wa kibepari? Nchi zote zina vigezo vya uchumi wa kibepari. Kwa hivyo panahitajika transformation kwa ujumla. Mimi naamini kwamba katika mambo ya mabadiliko, hatua ya kwanza kwa watu huwa ni ku raise awareness ya watu. Yani ku raise awareness ni kuelimisha watu wakaelewa kwanza hali halisi iliyokuwepo. Unajua sasa hivi nchi ikiamua kusimamia uchumi wake na uzalendo kwa namna ambazo zile ni za kiutu, wa kwanza kuandamana watakuwa ni wananchi wa ile nchi. Anatuzuia sisi nini? Nilikuwa nazungumza na watu jana, nikawaambia hawa watu wa bodaboda wamefika mamilioni kwetu Tanzania. Research nyingi zimefanyika. Mwaka 2015 sisi tukisoma master degree tumefanya research kuhusu bodaboda, nikaona research nyingi za Uganda wapi miaka ile. Sijui sasa hivi zitakuwa research kiasi gani.
Bado Uganda inashika namba moja East Africa.
Sijui sasa hivi ni kiasi gani hizo research. Lakini research ikifanyika kubalance baina ya faida inayopatikana na hasara. Hasara kwa maana ya kwamba vijana wanapoteza viungo vyao, wanapoteza maisha yao kutokana na namna vifaa vinafanya kazi. Dola inapata nini na inakosa nini? Vyuma vile ambavyo vijana wanakuja kuvalishwa na nini? Mimi nikawa nawaambia kwamba kinachotakiwa, mimi ningekuwa na mamlaka, ningehakikisha vyombo hivi ambavyo vinasaidia watu vinakaa nje ya mji, kwenye rough road kule vipeleke watu, lakini katikati ya mji sio usafiri salama. Lakini tatizo ni nini? Wanasiasa. Yoyote atakayesimamia hilo, wanasiasa upande wa pili watazunguka, mnanyimwa haki zenu, nyie mnaishi kupitia hichi na nini na nini. Kwa hivyo yoyote atakayetaka kusimamia lile lenye maslahi na wao ata lose sehemu kubwa ya wapiga kura, na mwingine ataingia mlango wa pili, nyie wao wenyewe wenzenu wana uwezo, wanapeleka watoto wao nje kusoma, hii ndio ajira yenu, wanakuzuieni. Kisha maandamano yataanza. Pombe, ingefanyika research ya kwamba kiasi gani inatia hasara katika familia, vifo, umaskini, uvunjifu wa nyumba za watu, hasara, ajali mbalimbali zinazotokea, alafu ukapima tunapata nini, japo tunasema tunapata kodi nyingi pale. Jamii ya nchi ya walevi na nchi ambayo watu si walevi, wale wasiokuwa walevi wanapata nini na walevi wanakosa nini? Research hizo zingefanyika kisawasawa, ungegundua mambo ya ajabu kabisa. Lakini siasa ya dunia haitaki. Sasa nataka kusema kwamba tatizo letu ni kwamba awareness haipo na siasa inaingia kati. Siasa ni kama yale mashamba kule ya Mugabe ambayo aliamua kutumia siasa akaua mashamba yote, kugaia watu ambao hawana taaluma ya kilimo wala ufugaji kwa sababu ya kuwin kura zao. Lakini si wataalamu, mashamba yakafa, lakini yeye aliwin akapata urais, alikuwa anakosa, sio? Wanasiasa wako tayari kuharibu jambo lakini wapate ile nafasi
katika manufaa ya muda mfupi.
Naam. Sasa hilo ndo tatizo lilokuwa nalo. Sasa mimi nadhani ku raise awareness, tunahitajia elimu. Tukishakuwa na elimu kisawasawa, elimu ya mazingira sidhani kama imefikia kiasi hicho, na sidhani kama ni elimu inayoanzia tangu darasa za awali mpaka juu, kwa sababu katika hatari kubwa za wanadamu duniani, hatari kiasi mbili tatu kubwa, namba moja ni mazingira. Nyingine tumezungumza hapa masala ya nyuklia na silaha, ni katika mambo ya hatari sana kwa mwanadamu na yanakwenda kwa kasi. Nyingine ni masala ya teknolojia ya sasa, AI inakwenda mbele. Na huyu binadamu anayetengenezwa mpya huyu ana athari gani? Anaweza kuangamiza vipi binadamu halisi? Ni katika hatari zinazokabili dunia sasa hivi.
Naam.
Naam.
Na mtazamaji, ni Daktari Sheikh Abdulrazak Amir, mhadhiri wa chuo cha ABC kutoka hapa Njiro Arusha. Tunaendelea naye kudadisi mada ya Uislamu na mazingira. Mtizamo wa Uislamu katika mazingira ndio mada ambayo tunaendelea na Dr. Abdulrazak. Mimi ni Awadhi Rashid, tuko na Dr. Bado. Dr., pengine una ushauri gani sasa kwa wachumi, wanazuoni wa dini na watunga sera kuhusu kuunganisha uchumi na mazingira?
Kwanza hawana kasoro katika hilo, wanajua mambo mengi sana, na Mimi katika vitu ninasikitika ni kwamba tulipokuwa tukisoma kuhusu mazingira niliwahi kuuliza swali kwamba je, haya wakati ule ilikuwa ni masala ya Millennium Development Goals, malengo ya Millennium. Ilikuwa 8 9 hivi takriban.
Sasa hivi ndio hiyo malengo endelevu.
Yale deadline yake ilikuwa 2015.
Okay.
Sasa kuanzia 2015 mpaka 2030 ndio kipindi cha Sustainable Development Goals. Nikana muuliza mtaalamu, Hasani mtaalamu, dokta huyu anasema kwamba vipi una imani na ulimwengu kuhusu mwenendo huu tunaokwenda nao wa mazingira? Akasema ndio, kuna hatua tumepiga. Anakupa takwimu. Hilo ndio tatizo, kwamba wasomi wetu wana imani kubwa juu ya sera za kimataifa na kwamba zinatija, jambo ambalo ni la ajabu kabisa. Ukifuatilia, maanake umezungumza wataalamu, ukifuatilia maendeleo ya millennium, malengo yale yote yaliyotajwa, deadline imefika, matokeo ni kwamba hayatimizwa vile yalivyokusudiwa, yameibuliwa mengine. Kwa mfano, lengo namba 1 ni kuondosha umaskini. Wanakuambia umaskini unaharibu mazingira. Maanake maskini anataka atumie mazingira direct, atakata kuni, atafanya hivi. Wao wanatufundisha hivyo, wakati wao ni waharibifu wakubwa. Lakini suala ni kwamba umaskini jana na leo ukoje? Umepungua, umezidi? Kasome takwimu zote, umaskini umezidi. Unajiuliza kwa nini umaskini uzidi? Hatua za kimataifa za kuondosha umaskini kwa nini hazijapunguza? Kwa hiyo kuna miaka kadhaa huku nyuma ukitizama, palikuwa na maskini duniani milioni 811. Kisha mwaka uliofuata wakafikia 24. Uliofuata wakaenda mpaka sasa hivi wanakwenda takriban bilioni 1 katika bilioni 8. Wale maskini wa kutupwa duniani wako kiasi hicho. Lakini kuna matajiri ambao wakiwapa wale hawapungukiwi na chochote, na wale wanaweza kuondosha umaskini wao. Ndio hiyo balance tunaizungumza. Ushaona? Kwa hiyo ukizungumza wataalamu, mtaalamu ambaye si mzalendo, na ndio wengi tuliokuwa nao, wana imani kubwa na sera za kimataifa, sera za kikoloni. Tunasema kuna tatizo katika mfumo wa elimu yetu wa kumtengeneza profesa ambaye bado ana imani na watu wa kimagharibi waliotukoloni wakalazimika kutuacha, sio walipenda. Alafu yeye anaamini zile sera kweli zina malengo mazuri, na kila mwaka zinaibuliwa kwa majina mengine. Jana ilikuwa Millennium Development Goal, leo ni Sustainable Development Goal. Hatujui 2030 jina gani jipya litaibuliwa.
Anaendelea na ile ile kasumba kumshambulia huyu maskini bila kutatua tatizo kubwa.
Naam. Kwa hili tatizo tumeliona kwa hakika, kulishwa information za kimagharibi alafu mtu akawa na yeye anazimwaga. Huoni uzalendo wowote unaofundishwa katika vyuo vikuu. Unafundishwa zile zile fikra za kwamba tumekaa nchi yetu inakwenda kweli. Kwa mfano katika malengo ya Millennium na malengo ya Sustainable Development Goal ni kupunguza vifo vya watoto waliokuwa chini ya miaka 5. Ni moja katika malengo. Sustainable Development Goals imetenganisha baina ya njaa na umaskini. Katika MDGs, yani Millennium Development Goals, ilikuwa hakuna tofauti baina ya umaskini na njaa. Sasa wamekwenda wamesema la, kuna njaa na kuna umaskini.
Umaskini.
Maanake mkimbizi yule ana njaa, hajui ale nini leo. Maskini ni mtu ana kwake, ana kipato chake, lakini hakimtoshi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yeye ni mtu wa njaa. Sasa wametenganisha, lakini nenda katizame takwimu za wakimbizi wa miaka 5 iliyopita na wakimbizi wa sasa hivi, utagundua wakimbizi ni wengi. Yaani sio kwamba wamepungua. Lakini nchi zetu zikienda zinawasilisha, kila nchi inawasilisha namna gani imeweza kutimiza malengo, na kila nchi inajipamba kwamba imefikisha malengo fulani, imepiga hatua, kwa sababu katika kujipamba ndio katika kujipendekeza vile vile kupata support.
Lakini kwenye field
Hakuna uhalisia.
na pengine Dokta hadi amefika hapa, ni sahihi kusema kwamba haya mapambano ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira hayana ushirikishwaji, kwamba ni baadhi tu wanaojiita wataalamu wanaendelea na mambo yao bila ushirikishaji wa viongozi wa dini, wanajamii kwa pamoja, familia, ili kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa ni letu sote. Toka mwanzo tulipozungumza, huyu mwanadamu mwenyewe sehemu ya mazingira.
Unaona kuna kukosa ushirikishwaji wa wadau wengine katika kupambana na jinamizi hili?
Ushirikishwaji naona ni kweli ndivyo, lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba mtoto mdogo tangu anapozaliwa kisha akaingia shule, kuna nini anachofundishwa kuhusu mazingira, kuhusu maadili yake ya kuamiliana na kinachomzunguka? Ndio swala la msingi. Hebu nikudokeze kidogo kuhusu mwanadamu kuwa yeye ni sehemu ya mazingira, na yeye ndio ana play part kubwa katika swala la mazingira, kwa sababu mazingira ni kila kinachomzunguka mwanadamu, akiwemo mwanadamu mwenyewe. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika jamii yetu tunahitajia kitu kinachoitwa network capital, jamii yenye mafungamano iliyoshikamana. Hili ni swala la kimaadili. Hakuna sustainable development kama jamii haijashikamana. Jamii iliyoshikamana ni ipi? Ni ile ambayo vigezo vya dini, vigezo vya kiuchumi, vigezo vya kielimu, vigezo vya kabila, vya eneo analotoka mtu havijaipasua ile jamii. Tizama duniani, hili limo halimo. Ubaguzi uliokuwepo katika nchi zilizoendelea. Nyie watu mnatizama mpira, tizameni kwenye mpira tu zile kebei zinazofanyika. Unazungumza nini? Haya ndio mazingira. Yaani mtu aelewe mazingira ndio hayo. Vita vingi vinavyotokea duniani ni kwa ajili ya kumbagua mwanadamu. Anabaguliwa kwa dini yake, kwa kabila lake, kwa nasabu. Kwani Israeli kule vita vya nini? Si ubaguzi. Vita vyote kavitizame vimetokea, hata kwa hao M23 sijui nani, kuna makundi yanayobaguana. Kwa hiyo tunasema hatuna sustainable society. Hatutarajii kwamba tutakuwa na sustainable development. Ushaelewa?
Jambo muhimu
Naam. Kwa hivyo ukitaka kuzungumza mazingira, zungumza zote hivi, ni maadili. Mazingira ni maadili. Kwa hiyo lazima mtoto tangu akiwa shule awe anasoma mazingira na vitendo, akulie. Sio fani ya kusoma tu ufanikiwe alafu uandike ripoti, kwa sababu kuna ripoti alafu kuna bajeti. Haya ndio matatizo ya vyuo vikuu vyetu sasa hivi. Tunasoma mambo kwa ajili ya kutengeneza ripoti mbalimbali na kupewa bajeti. Na siku ya mazingira watu wakapanda miti, alafu baada ya hapo hawana tathmini yoyote mwakani tena, wanaadhimisha tena ile siku. Lakini ikiingia kwamba ni sehemu ya maadili, na umesema ushirikishwaji, viongozi wa kidini wana ushawishi mkubwa sana. Anapofundishwa kwamba mazingira yanapotunzwa ni ibada, ni sehemu katika utekelezaji wa maamrisho ya dini. Likiingia katika maadili, mimi sihitaji serikali inisimamie kwa nini nakwenda haja katika maji mahali fulani, maji yaliyosimama hasa au yasiyosimama, kwa sababu dini inanisimamia kwamba halifai. Mtume kasema.
kukata mti hata kwenye vita.
Mtume kasema kwamba usiende haja kwenye maji hasa yaliyosimama. Haya, sasa mimi nikishakuwa, lazima tuelewe mazingira ni usafi wako, vile unavyovaa wewe, ni pale nyumbani kwako. Haya ndio mazingira, kwamba una miti, unafagia asubuhi, unafanya vile, hata kama nyumba ni ya udongo, mazingira yanaanzia hapo. Mazingira yasipotunzwa, maradhi yanakuwepo. Maradhi mengi sana ni kwa sababu ya mazingira machafu ambayo hayatunzwi kwa mwanadamu anaugua. Tuelewe hiyo broader concept ya mazingira. Akishirikishwa kila mmoja, siasa isiwe ndio inaotawala mambo haya, uchumi usiwe unatawala mambo haya, ripoti tu na bajeti, tunaweza kupata suluhisho kwenye tatizo la mazingira.
Na juzi kati nadhani tumesikia kwamba tusifanye israfu kwenye vyakula, maana kulingana na misimu imebadilika.
Naam.
Mwaka huenda kukawa kuna changamoto ya chakula kidogo. Kwa hiyo yote ni madhara ya haya mazingira. Kwa hiyo kuliko kuzungumzia malengo endelevu, pia jamii endelevu hii iliyoungana inaweza ikatupeleka kwenye suluhisho yote haya.
Bila shaka, lakini sisi kama Waislamu tunasema haitakiwi ufanye israfu katika chakula katika maisha yako yote, sio kwa sababu tu kuna jambo linakukabili. Na nikakwambia mimi hili jambo la israfu hata tumelidokeza, tukitaka kulizungumza nahitaji mada kamili. Moja katika tatizo kubwa la Waislamu wenyewe kwamba hii dhana ya israfu bado haijakita kwa Waislamu, acha hao wengine.
Hawajaelewa nini, unajua ni kwenye chakula tu.
Hawajaelewa nini? Kwa sababu moja katika hikma za saumu ambayo sisi tuko katika mwezi wa Rajab ni kuleta balancing baina ya tajiri na maskini katika matumizi hasa ya vyakula. Ni moja katika lengo. Na ndio maana unapokuwa na maradhi kama vile sukari ambayo imepevuka kiasi huwezi ukafunga, Badala yake kalishe watu. Kwa nini iwe kufunga ni kujizuia kula, alafu huyu hawezi kufunga anatakiwa alishe? Kwa sababu moja katika malengo ya msingi ni kuhakikisha funga inakutuma kulisha. Kwa lugha ya darasa letu leo, inakufunza kubalance baina ya tajiri na maskini katika mlo. Lakini tizama israfu katika mwezi wa Ramadhani ya vyakula. Matarajio ni kwamba mwezi wa Ramadhani watu watakula kidogo zaidi, lakini hakuna mwezi Waislamu wanakula kama Ramadhani. Wameahirisha cha mchana na cha asubuhi na cha usiku, vyote wamevifanya pamoja na zaidi.
Malaji kweli Naam.
Umeshaona? Kwa hiyo hizi misconception ni muhimu sana ziwekwe sawa sawa. Ndio tunasema awareness ni kitu muhimu sana. Na mimi nataka kusema israfu ni kwamba umetumia environment alafu ukatupa kile kitu. Umenyonya mazingira alafu badala yake si ilikuwa kwa kuishi wewe, lakini umetupa asilimia kubwa ya kile ambacho ushaya disturb mazingira.
Ambapo kurecover kwake ni muhali tena.
Naam, na dunia inatosha sana chakula. Hii dunia wanazungumza tu ardhi ya Sudani inaweza kulisha bara la Afrika.
Sudani yenye vita.
Acha Kongo ambayo imejaa misitu na maji na mito ya kutosha. Kwa hivyo si tatizo chakula na ardhi ya kulisha wanadamu, si tatizo kamwe duniani kote. Sehemu kubwa ya ardhi haijawa utilized. Kwa hiyo mwanadamu hana sababu ya kufa njaa, ila mwanadamu mwenzake akitaka tu.
Mwanadamu hana sababu ya kufa njaa, labda mwenzake akitaka. Kubwa uwiano wa mazingira na kuepuka kufanya istirafu ni mambo ambayo muhimu kuyazingatia katika kipindi cha leo ambacho kimewasilishwa kwako na Daktari Sheikh Abdulrazak Amir, mhadhiri wa chuo cha ABC kutoka hapa Arusha. Dokta, nakushukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Mimi ni Awadhi Rashidi, mpaka wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.